Uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Lundenga katika nafasi nzuri, Victor Hangaya. Hangaya wanakoma kumwanya Mbeya City kupitia kwa Victor Hangaya, anawatikisa African Lyon, nao wanatikisika. Anakwenda kupongezwa na wachezaji wenzake ambao sasa walinzi wote wawili walichanganya Ngonyani pamoja na Simwanza, wakamwachia chance nzuri sana Victor Hangaya, kama amemgwaya, wote wamepotea. Ukabaji mbovu kutoka kwao. Hangaya akamtazama goalkeeper yuko wapi, akapiga tu upande wake wa kushoto, tena karibia kabisa na mwamba, near post. Ramadhani Chombo, Jabir Aziz penyeza pasi kwa Hudi Mayanja in control, anapaka rangi bado Hudi, jaribu kuweka katika nafasi nzuri sana. Oh, bao moja linafungwa uzuri sana na Benedicta Jacob. Ukisikia touch ya upendo ndo hii, anagusa mpira kama hataki, anagusa kwa dharau sana goalkeeper on time, anabaki anashangaa, ni mimi huyu. Benedict Jacob anafunga goli zuri sana. Hudi Mayanja alipenyeza pale, aligusa tu pale, wakati Ali Lundenga anashangaa mpaka rangi baiskeli zile, akapenyeza mpira ule. Sharusha Mbeya City inaaminiwa mtungi Victor Hangaya. Wow! Wow! Goli la viwango sana anafunga Victor Hangaya, likiwa ni goli la pili kwa Mbeya City, goli la pili kwake. Goalkeeper Tony Charles ameshika kiuno chake akishangaa. Ukisikia magoli mazuri yanayofungwa na mastrika wazuri kama Ulaya, ndo hili linafungwa na Victor Hangaya, kipande cha mtu kijeba kile. Ulimiminwa mtungi akapiga kichwa, goalkeeper alikuwa ameondoka katika goal line, alisogea mbele mita chache tu, Hangaya akapiga kichwa mbali kabisa kule, kipa alimanusura azirai pale, lakini akashitukia mchezo ule na kuruhusu mpira uingie ndani ya kimia. Jabir Tikila, Hamid Chombo Mtikila anamwekea Hamid Thabit. Oh, yes! Ha, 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 ha. Bao kali sana linafungwa na kijana mahiri, kijana maridadi, funga goli chocolate, handsome boy on time, anabaki anashangaa. Hamisi Thabit, unaweza kusema ni super sub 2-2 na on time wa Mbeya City ambaye ndo goalkeeper handsome boy, nickname yake ama jina la utani ndo hilo, na anatakuwa kwanza kupiga penalty. Mwamuzi Osman Lazi tayari akiwa na shilingi ile ya FIFA, wameshaamua nani ataanza. Tonchas golini, Mohamed Samata ndo anaanza kupiga penalty kwa upande wa Mbeya City, nao ni Samata. Mwamuzi amesema piga. Mohamed Samata, penalty nzuri sana upande ule ule ambao goalkeeper aliona, lakini mpira ulikuwa na kasi kweli kweli, alimchambua mbali sana. Kipa alijitahidi kwenda, lakini wapi. Moja kwa Mbeya City.
Jabil Aziz Stima kwa African Lyon ni mpigaji mzuri sana wa mikwaju wa penalty, naye anafungua dimba kwa African Lyon. Handsome boy amevimba golini kule, ametuna. Jabir Aziz Stima, mpira ule mawinguni, usije kagonga tu waliopo Chang'ombe kule chuo Dusa kule. Jabir Aziz hakubenda, piga juu mno, amekosa penalty. Abu na Ton Charles. Ni nafasi nyingine tena kwa Mbeya City kupiga mkwaju wa pili wa penalty. Abubakar Shaban, Ton Charles anaona wapi wanapiga, lakini mpira unakuwa na kasi. Abu kama hataki, anaweka mkwaju wa penalty wa pili kwa Mbeya City. Angalia, alipiga mbali sana mara hii. Ton Charles alidive, lakini kulikuwa na distance kati yake na mpira, asingeweza kufanya chochote. Anakwenda sasa Adil Nasr aliyeingia dakika za mwisho tu akichukua nafasi ya Baraka Jafari, pengine ilikuwa ni kwa ajili ya kazi hii. Adil Nasr, penalty nzuri mno hii, amemtesa sana handsome boy Owen Chaima. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuona mpira ule tena, kapotezwa, kaenda sokoni market. Penalty ya mateso kweli kweli. 2-1. Mbeya City wanaenda kupiga penalty ya tatu. Ndunguri Ibrahim, Mimi Ibrahim, goalkeeper Ton Charles kainama pale akishangaa tu, toba ya Rabi. Penalty ya tatu Mbeya City wanapata. Anajitahidi sana kuona upande unaopigwa, lakini nao anamchengua, anachenguka na kuchenguliwa. Mbeya City penalty zote tatu wanapata, na leo anaenda kupiga penalty ya tatu ambayo inapanda na kushuka. Daudi Mbweni, penalty kali kweli kweli, kipa ka dive chini, mpira umekwenda na kutagia njiwa. Penalty super sana oh. Yes. Mpira umekwenda kupiga dari kule, bomba sana hii Mbweni. Sasa ni penalty 2-3, Mbeya City wanaenda kupiga penalty ya 4. Kenneth Kunambi, Tonchaz golini kwenye mtihani mkubwa kweli, hesabu zitakubali. Kenneth Kunambi anafuta, anafuta Tonchaz. Mbeya City nao wanakosa mkwaju wa penalty kama Lyon walivyokosa wa kwanza kabisa wa Jabiri Aziz Stima. Alijichochea akapiga upande ule ule, hesabu zikatik za Ton Charles. Majaribio kadhaa ya kutaka kucheza penalty, hatimaye anafanikiwa na mzuzu ule. Mkwaju wa penalty haina mwenyewe, ingawa ufundi unachangia kufanikisha mipango. Hamis Thabit dhidi ya Handsome Boy HB on Chaima. Thabit, tabu kweli kweli kwa Chaima, kwambia imekubali hiyo mwanangu, bomba sana hiyo. Penalty nzuri sana. Sasa ni 3-3 on scoreboard. Penalty ni 3-3, kila timu imekosa penalty moja. Hamis Thabit, Idi Selemani, Idi Nado. Penalty ya mwisho kwa Mbeya City, Idi Selemani Nado amekosa mkwaju wa penalty. Mbeya City wanakosa mkwaju wa pili wa penalty. Idi Selemani Naldo.
Alipiga akakosa, alipiga kwa dharau kweli kweli, amepiga nje. African Lyon wana nafasi ya dhahabu, nafasi ya dhahabu. Nani anaamua? Benedicta Jacob akipata Mbeya City nje. Wanajichochea sasa, kila mtu na Mungu wake. Oh, Benedicta! Mbeya City nje. African Lyon wanakwenda raundi ya 4. Rahim Kangezi Zamunda anapata tabasamu na roho yake. Mikwaju 4-3 wa penalty, African Lyon wanakwenda robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Jabir Aziz akikosa penalty pekee kwa African Lyon, lakini Adil Nasir, Daudi Mbweni, Hamis Thabit na Benedicta Jacob wakifunga. Mbeya City Mohamed Samata alipata, Abubakar Shabana akapata, Ibrahim Ndungula akapata, akakosa Kenny Kunambi na Edi Selemani, na hii ndio penalty ambayo imewapeleka hatua inayofuata. African Lyon wanapeana kongole sasa baada ya kufanya kazi, manake katika dakika 90 za kawaida walitoka 2-2 na mchezo umeshamalizika. African Lyon mikwaju 4-3 ya penalty dhidi ya Mbeya City. Na nikukumbusha tu katika dakika za kawaida ilikuwa 2-2, magoli ya Victor Hangaya kwa upande wa Mbeya City, lakini Thabit akisawazisha la pili, la kwanza likifungwa na Benedict Jacob.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.